إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبينا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. Waislam, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha fi auni al-abdi ma damat al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yupo tayari kumsaidia binadamu endapo yule binadamu atakuwa na ubinadamu wa kumsaidia binadamu mwenziwe. Kusaidiana ni ibada, na miongoni mwa mambo yanayokubalika dua na kufunguliwa milango ni kusaidiana. Nimesoma aya zenye historia ya majini. Leo nataka Waislamu, sadaka yangu hii iwafikie wale ambao wana matatizo ya majini, lakini pia kujikwamua hawawezi, ima hawana gharama za kujitibia au hawako sehemu ya wasomi wakawasomea. Sasa leo nataka tutumie njia mbadala insha Allah. Simu yako ikufae, naam, ujitibie mwenyewe majini insha Allah, na yatatoka. Kwa kweli Waislamu, majini yana athari mbaya, na haya yanaongeza mashaka na matatizo katika maisha tunayoenda nayo, kwa sababu mtu anaweza akawa na uchumi mbaya, kazi zake zikaharibika, akawa mwenye nuksi nyingi, lakini ni mtandao wa majini.
Lakini pia mtu anaweza akawa na matatizo ya kuumwa na kichwa muda wote, kubana mbavu, kifua, kuchoka, miayo kila saa, miguu kuwaka sana moto, na saa nyingine kufa ganzi. Mnajua wenyewe ganzi na miguu kuwaka moto jinsi vinavyokera na vichomi vya hapa na pale. Kwa kweli ni mitihani, lakini pia wanaweza akakusababisha majini ukawa unaishi katika hali ya hofu, unakuwa na wasiwasi, sometime unahisi kama unakufa, yani hofu au kutatokea kitu, kutatokea sijui msiba, yani umekaa na tension kiasi, yani huenjoy. Wenye matatizo haya, nikiongea maneno haya hapo walipo wanasema ni kweli kabisa. Lakini Waislamu pia majini wanasababisha mtu kuto kufanikiwa mambo ya uchumba. Uchumba unaakhirisha tu, ndoa hazisimami, posa zinarudi. Lakini pia hata yule aloolewa kudai talaka bila sababu au kuachika hovyo, majini pia wanaponza, au kutokufurahia ndoa yake, hususan katika tendo la wanandoa, mmoja akaishiwa nguvu mwanaume au akawa mwanamke mwenye kupata maumivu machungu. Lakini tunda la ndoa ni watoto, akaharibu mimba zinavurugika, au watoto wakizaliwa wamekufa, au isishike kabisa wakaziba ile mirija mishipa ya uzazi. Hizi zote ni athari za mashetani. Muda wote unahisi kama uko na nyoka, unahisi kuna kitu kimekaa hapa shingoni, lakini unateseka kwa kuota ndoto za ajabu, unakula nyama, sijui unapanda milima, ndoto za wasiwasi, unatumbukia katika maji huko makaburini, mpaka ukiamka unataka kukimbia na jasho unatoka. Ndoto gani hizi? Ndoto gani hizi? Kwa nini hatuna raha? Vinatusumbulia nini vitu hivi? Mara nyingine unalia bila sababu tu, umekaa una hasira wewe, huna jambo dogo. Huu ni utumwa wa mashetani. Kwa kweli majini wapo na wanasumbua watu, na hivi sasa hawachagui kabila wala rangi wala dini, kila mmoja anavamiwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo niseme tu, miongoni mwa mitihani ya kimaisha jamani, hata dola kubwa kubwa ziwe zina sehemu mbadala kufikiria hivi vitu vya nguvu za giza, wasividharau. Viko, kwa sababu mtu hajakutwa anaona kama wanaigiza, lakini matatizo haya ni makubwa na hayatibiki hospitalini matatizo hayo. Uislamu ni mzuri sana, Uislamu unatusaidia, Uislamu umetuletea kila shida ambayo itakayotupata sisi kama binadamu. Waislamu, mara nyingi tumbo linakuwa kubwa, unahisi kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Yaani kifupi ni dalili nyingi nikizitaja, usingizi usiokuwa na sababu. Jamani, mashetani hawa Mwenyezi Mungu awape hidayah, awarejeshe katika haki, waache kutushambulia. Sasa ikiwa tuna uwezo wa kuwasaidia watu, kama una uwezo wa kumsaidia mtu bila hata kukupa hela, bila hata we mwenyewe kugharamika, basi msaidie angalau kwa kusema, so dunia imechanganyikiwa. Maradhi haya hayatibiwi serikalini, hayatibiwi hospitalini. Basi walimu neneni, kwa sababu mnajua shari za mashetani, wasaidieni watu. Sasa leo nataka nitoe njia, mtu bila kupata kisomo anaweza akapunguza kasi ya uchawi unaomsumbua, au anaweza akapunguza kasi ya majini walomwingia mwilini mwake na hatimaye kumaliza kabisa. Na kuomba uwe na daftari na kalamu, na kama ulikuwa hujaviandaa weka pause, chukua hivyo vitu afu utaendelea na darasa yetu. Kwa wale ambao wameandaa peni na kalamu, nasema hivi: endapo hizi dalili kwa uchache nilizozitaja unazo na mengine mengi, na umejigundua una majini, hata kama hupandishi, una misukosuko. Kwa hiyo kuna vitu vitatu nitakuonesha ujisaidie. Kuna hasadi ambao ndo kijicho, halafu kuna uchawi, halafu kuna majini. Hivi vyote leo inshallah tutaviondosha. Kama unaona mambo yako yanakwamakwama hayaendi, pengine umehusudiwa, ndoa yako inayumba, umepatwa na kijicho. Sasa naomba nikufundishe tiba ya kijicho kwa temporary inshallah. Naomba utafute chombo kama beseni, halafu uende sehemu uchukue maji, tawadha yale maji, yale maji yadondokee kwenye lile beseni.
Unawe miguu umo umo, usukutue kila kitu umo umo. Lakini mwisho wa mchezo ukishakusha kumaliza mwisho huo wa mchezo, ukishamaliza yale maji ulioyanawa usiende kuyamwaga, yachukue, nenda bafuni au popote, jimwagie yale maji kwa mkupuo mmoja tu vu, lakini jimwagie hapa kwenye kisogo kwenda nyuma. Tia nia ya kuondosha hasadi na macho ya watu au na macho ya majini. Kile kitendo cha kufanya hivyo ni usahali wa maji. Mimi ndo najua, na leo siko katika hali ya kubabadua sana kwa sababu nimerekodi vipindi vingi. Nielewe hivyo Muislamu, utakuwa umeondosha hasadi na ni jambo kubwa sana. Utaona hata mambo yako yatakavyoanza kufocus kama mwanzo. Lakini pia kama ulikuwa ndio hivyo, nimeingia katika maradhi, pia utakuwa umefungua mlango wa kujitibia. Kisha ukishaoga hayo maji ya hasadi, na kuomba ufanye yafuatayo. Chukua punje 7 za vitunguu swaumu, vimenye, halafu visage vile. Ukivisaga, ukiviponda, kamulia ndimu 3 tu, punje 7, ndimu 3, alafu changanya. Usiku ukitaka kulala, paka mwili mzima wote, usibakishe hata kidogo. Kesho tengeneza tena, paka mwili mzima wote. Zoezi hili lifanye siku 7 mfululizo, lakini kuanzia siku ya kwanza utaona action. Action ya mwanzo utapata usingizi mzito, hujai kupata usingizi huo, lakini ni usingizi mtamu wa ajabu, na utaenjoy na hutoamka na uchovu utakuwa mwepesi. Lakini ukishaliona hilo lako kwangu, niombe dua ndugu yangu Muislamu, niombe dua. Tunaishi kwa dua. Niombe dua Allah niepushie mabalaa, anipe faraja na wewe akuponye vile vile. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ya kuyadhibiti majini, wengine bado wakali, hao watahitaji dawa ndugu yangu Muislamu. Hizi dawa inshallah nitakutajia. Hizi dawa nitakutajia, hembo zitengeneze. Hii dawa inaitwa Sihiriyu Ashikiyu Poda. Hii mimi nishaitengeneza tayari. Ni dawa inafungua hedhi, lakini kama hedhi hazisimami inafunga hedhi. Hii dawa inatoa vitu vinavyotembea tumboni, hutoa kitu kama kimekwama kifuani, lakini pia dawa hii hupunguza hasira ya kijini ile, hufungua uzazi. Kwa kweli kwa mambo ya uzazi inasaidia ule uliokorofishwa na majini, lakini pia huilinda mimba isiharibike, lakini pia inaongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Lakini dawa hii hata mwanaume anaitumia, inaitwa Sihiriyu Ashikiyu Poda kwa hapa kwangu. Hii dawa, yule mwenye matatizo, kitu kinacheza tumboni, vitu vinatembea mwilini, anahisi sijui kwenye. Sasa hii dawa hii akiinywa hii kutwa mara 3 kijiko, basi anaondokewa na hayo matatizo. Naomba ujue utaitengeneza vipi dawa hii ndugu yangu Muislamu. Dawa hii Sihiriyu Ashikiyu Poda. Dawa hii Sihiriyu Ashikiyu Poda. Chukua dawa ya kwanza ya kutengenezea. Chukua kivumbasi, jina jingine wanaita mwinula. Ukishachukua kivumbasi, chukua kivumbasi, chukua tangawizi, chukua mdalasini, chukua mwegea, chukua mkunazi, zote za unga hizo, chukua haba sauda, chukua mkanda chuma, halafu weka na mwingajini ndani yake, na msaka uchawi kwa mbali sana. Changanya vitu hivi kama ni roborobo vizuri kabisa, halafu baada ya hapo kunywa hii dawa. Ni dawa nzuri sana kwa uzazi na mashetani. Na ndugu yangu Muislamu, utapoa hali yako. Wamekufunga mpaka choo, utapata choo hii dawa ndugu yangu Muislamu. Lakini pia kwa yule mtu ambaye ana hasira na anapayuka na anapandisha hovyo hovyo, kwa kweli huyu mtu itabidi la haula wala quwwata. Afwan, itabidi kwa mara ya kwanza ndugu yangu mtizamaji ni kutake radhi kwa kitu kifuatacho. Inshallah tutajitahidi klipu iendelee, kwa sababu tumerekodi vipindi vingi Na afya zetu si mzuri sana. Lakini hali tuliokuwa tunaenda nayo ni kumshambulia shetani uliokuwa naye. Kuna dawa hii hapa, ukiifusha tu unatapika uchawi wote. Kuna watu wakitapika ndo nafuu yake. Hii inachomwa kwenye makaa ya moto, ni dawa kwa kweli nzuri, naita ibtalu sihr. Sifa zake ni kubwa sana hii dawa. Kwa mashetani ni namba moja. Lakini kuna dawa nzuri sana ya kuoga kuondosha hata hizo nuksi zenyewe. Hii inaitwa sihiriyu ashikiyu poda. Kwa kweli zina sifa, zimeelezewa. Hii hutibu kichwa kinachouma sana, moyo kwenda mbio, hii sijui hutoa uchawi mwilini, yani hizi zote ni za mashetani. Lakini kuna mafuta makali sana ambayo haya mafuta mtu asipate chochote, yenyewe yana kiraa cha ruqya, yamesomewa, yamechanganywa mafuta zaidi ya 13, vitu kibao vimewekwa. Nilikuwa nataka nikufafanulieni dawa moja baada nyingine kama nilivyokufafanulieni hii, mnilipe thawabu, lakini na hali ya afya sio nzuri kidogo ya mafua. Na nimeongea sana, lakini insha Allahu taala natia nia, siweki ahadi nisije nikashindwa kutekeleza. Hizi nazo tutaiendeleza hii darsa insha Allahu taala. Waislamu, nataka mjue kutengeneza mafuta na hii pamoja na hii, mnyie mniombee dua. Mimi nishazitengeneza, ukihitaji popote na kutumia pia hamna maneno. Lakini pia kuna mwingine hana uwezo wa kuzinunua, bora atengeneze mwenyewe insha Allahu khair. Ukipata dawa kama hizi na yale mambo nilokuelekeza, inshallah hata kama kisomo hujapata utapoa. Na nitumie fursa hii kwa sababu kuna watu wananiambia bwana, nitumie dozi kamili ya mashetani. Dozi ya kamili ya mashetani kwa hapa kwangu ni hizi ambazo nitaka nikufundisheni. Basi nasema anayeniagiza dozi kamili ya mashetani aniagize, lakini afanye hayo mawili niliyoyasema. Apake ndimu na vitunguu, lakini aoge yale maji, kwa kweli ataenjoy sana na hizi dawa. Yani kifupi, watu wengi sana zimewasaidia. Mimi niko Tanzania, kuna watu wako Marekani na majini yanawasumbua. Basi Waislamu hizi tu ziliwasaidia. Mimi nikaona iko haja watu niwafahamishe wapate nafuu. Penginepo siwezi kujua amali gani itaniingiza peponi. Mimi sipendi kuficha na napenda kuwa mwazi sana katika tiba zangu Waislamu. Sijawapa watu hela, basi niwape hata ujuzi. Niwape hata ujuzi. Najua mimi, najua fika katika njia zangu za kujifunza elimu nishakutana na watu wamenibania, hawakutaka nijue chochote kutoka kwao, na ni Waislamu tena wanajiita watu wa Sunna. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awahidi, lakini anayetoa Allah anampa. Hivi sasa Mwenyezi Mungu kanipeleka mbele zaidi ya wao maradufu katika yale ambayo itakiwa niyajue. Kwa hiyo si vizuri kuficha elimu, si vizuri kuficha elimu. Mtu yoyote akihisi kitu mimi nakifahamu aniulize, Muislamu nitamwambia. Tena nitumie fursa hii kwa mdomo mpana, hata wale matwabibu ambao tumezunguka nchi yetu ya Tanzania, mimi nasema tiba zenu zinaendelea vizuri sana na zinafanya kazi vizuri, japokuwa sikuzishuhudia, lakini nazidhania hivyo. Lakini mimi msiniogope, mimi napenda kuwa kimungu zaidi, na mimi nailenga sana akhera, na ninamwomba Allah asinifitinishe na dunia. So dunia haijamwacha mtu yoyote. Akihisi kuna kitu nacho, hata atake system ya dawa zangu zote, asiwe na wasiwasi. Mimi ni mtu wa kawaida sana, aje achukue maarifa hayo, awe kwa siri awe kwa dhahiri, nitampa formula yoyote anayohitaji akatengeneze dawa, na mimi nitajisikia faraja dunia nzima, kila pahala dawa zinatengenezwa, lakini ujuzi huo nimeutoa mimi. Fikiri nitapata ujira kiasi gani? Ufikiri kwa hilo Allah ataniacha hivi hivi? Allah atanikirimu Waislamu. Kwa hiyo mtu yoyote anachohitaji kwangu anytime. Tatizo langu ni moja, kwa wale waliokuwa mbali wanionee huruma. Mara nyingine kwenye mtandao wa simu, simu zinakuwa bize sana Waislamu. Ukiniuliza swali mara nishindwe kukujibu. Sana sana mimi napokea simu, shekhe bwana fulani anaumwa, muombee dua. Ha, inshallah. Shekhe bwana tunahitaji dawa, basi tutumie, nikazituma alhamdulillah. Lakini bwana nilikuwa nakuuliza, kumbe ile ulisema tunachanganyaje? Mara nyingine, saa nyingine wallahi naona unanipa dhiki, kwa sababu mashallah naweza nikapata simu hata 1000 au na zaidi kwa siku moja, message ndo usiseme.
Na hata wale ambao wametuma meseji zao zimechelewa kujibiwa, saa nyingine na kesha kwa ajili ya SMS zenu. Napenda kufanya kazi, mimi bado kijana, sio mwinyi, nafanya kazi na napenda kujituma mwenyewe, na hata walonizunguka mimi nafanya kazi zaidi ya wao. Sipendi kutuma kwa sababu Mtume alikuwa hapendi kutuma. Kwa hiyo Waislamu, naseme tu kitu kimoja, sadaka yangu ni hiyo. Wacheni leo nipumzike inshallah, alafu pengine kesho nitazidi kuzielezea kwa hisia vipi mtu ataondosha majini. Niombeeni dua nirejelee kipindi hicho kwa sababu nimepata hamu kufanya hivyo, lakini insha kutajieni, anzeni nayo, mtaona faida yake. Na jengine sipate kusahau, endeleeni kwa kasi kubwa sana kuifuatilia Othman Michael Online TV. Ifuatilieni sana hii channel, kwa sababu uzuri wa kuingia chaneli subscribe ya Othman Michael, hutokuta vipindi vingine zaidi ya vile vya kwangu. Kwa hiyo pia kama kuna darasa utazikuta za mwendelezo, kwa sababu zisizozuilika coronavirus, chaneli ilisahaulika kidogo kutupiwa vitu, na mimi sishughuliki na jambo hilo isipokuwa hawa mafundi. Lakini fundi mmoja hivi sasa tutamhimiza aendelee kuingizia vitu kwa wingi, na pengine baadaye tukapatikana huko huko Othman Michael Online TV. Kwa hiyo hivi sasa subscribe, ifuatilie chaneli hiyo, pia itakupa vitu vingi insha Allahu Taala, pamoja na kufuatilia bado Mtoro, Masjidi Mtoro Online. Na la mwisho Waislam, la mwisho, mimi niko Buguruni Waislam, mimi siko Masjidi Mtoro, na katika kumbukumbu yangu wala sikumbuki Masjidi Mtoro kwamba nimeenda kufanya kipindi chochote pale, isipokuwa mashine hizi zinaitwa Masjidi Mtoro Online. Kwa hiyo hapa nyumbani kwangu sio Masjidi Mtoro, kwa sababu wale wanaonitembelea kwa ziara ya kuniona maskini hupata tabu, hunisubiri wakati wa sala, pengine Mtoro kule, mbona shekhe hatumuoni? Mimi siko kule Waislamu. Kwanza, miongoni mwa tabia zangu ambazo nazipenda mimi, huwa sipendi misikiti mikubwa Waislamu. Mimi darsa nafanya kila leo, lakini si ajabu tokea kipindi yupo shekhe, Mungu amrehemu, aliniomba nikafanye kipindi kule, lakini mimi sikupendelea hivyo, na kama nikienda nitaenda kwa dhiki sana, na wala sikatai, ila nina sababu zangu. Lakini mimi napenda hii misikiti midogo midogo, insha Allahu khairi, kuna khairi yake, kuna khairi yake. Lakini pamoja tukituma na mashehe popote tutakwenda, lakini mimi sio Masjidi Mtoro. Masjidi Mtoro wanakuja kuchukua mawaidha yetu. Hii ni kamera, ni system, ni online, lakini si kwamba ni mamlaka ya Masjidi Mtoro. Hapana Waislamu, niko mbali na huko, usijisumbue kunitafuta kule, mimi nitafute Buguruni. Shukran, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.